Maisha yangu.
Dada Sasha, natamani niache kushukuru, lakini kutokana na mambo unayonifanyia nashindwa, na kila wakati natamani kukuambia asante.
Afadhali yako wewe, kila wakati unatamani kunishukuru. Mbona na mie hujapata kunipa nafasi yangu kwako? Shida nini je?
Kivipi? Mbona sijakuelewa dada Sasha?
Je, mimi ni dada Sasha, huoni kama unaniumiza? Alafu umeniweka katika kundi la wanawake wako je?
Pole sana Sasha, najua ni kiasi gani unaumia kuhusu mimi.
Na kwa nini unakosa hata chembe ya utu kutokuamini hisia za mwenzako?
Hata mimi kama mwanaume rijali, kuna muda nashawishika kufanya mapenzi na wewe, kwani wewe ni mwanamke mzuri na mwenye sifa zote za kuitwa mke, lakini mi naona kama tazichezea tu hisia zako na kukuumiza zaidi kuliko sasa. Waswahili husema heri nusu shari kuliko shari kamili. Unajua mi nina mke, japo ni miaka mingi nimeondoka kuja kutafuta maisha, na nilipoondoka nilimwahidi ya kuwa sitokuwa msaliti, na mpaka sasa sijafanya hivyo toka nimemuoa. Je, huoni kama leo naweza kuwa na wewe na baadaye nikaondoka nikakuachia maumivu makali mno kuliko sasa?
Pamoja nayo J4, kwani wewe unajua mkeo aliko hana mtu mwingine. Je, maisha yanabadilika, usiyakariri kihivyo.
Ni kweli haipaswi kuyakariri maisha, lakini ni vyema kujitunza ili kufanya maamuzi sahihi na sio kwa kufurahisha hisia za matamanio ya kimwili. Kesho ikifika unaanza kujuta. Ko ni heri kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi ili kesho usiseme ninge. Na pia nikwambie jambo moja, tambua kuwa wewe ni mwanamke mzuri sana, hujachelewa kuwa na mwanaume bora. Kwa hiyo usifanye haraka katika kuamua, kwani kila angojeaye atapata wakati uliokuwa sahihi.
Kuna maneno makali haya bwana, nimekuelewa mshauri. Vipi ratiba yako ya safari leo?
Sio maneno makali. Na kuhusu safari, mi nipo tayari, nategemea kuondoka na magari ya mchana.
Ukiwa tayari utaniambia kwa simu ili nije nikusindikize. Acha nikajiandae.
Ooh, yeah. Maisha yangu. Yeah. Ah, kila ninalogusa halifanikiwi, kila ninalofanya matokeo siyaoni. Ninahisi Mungu.
Odi. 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 Habari za saizi mamdogo?
Salama za kwako.
Ah, salama.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Ah, samahani. Naomba kuuliza.
Ndio.
Kuna dada mmoja alikuwa anakaa hapa.
kama miezi 6 hivi iliyopita. Alikuwa anaitwa Aisha. Nimemkuta?
Aisha?
Ndio.
Aisha namfahamu kwa sababu ndo tulobadilishana naye hiki chumba. Baada ya yeye kuhama ndo nikaingia mimi. Kwa hiyo haishi mbali na hapa. Kwa hiyo labda tu nikuelekeze kwake.
Sawa, nitashukuru ukinielekeza.
Maisha yangu. Kila ninalo.
Odi. Odi.
Karibu.
Maisha yangu.
Mke wangu, ni wewe? Kwanza niingie ndani maana nimechoka na safari.
Uende wapi? Ishia hapo hapo. Hapa sio kwako. Mimi tayari nimeolewa. Sawa baba.
Bwana, hebu acha matani yako. Mwenzio nimechoka, eh? Nikapumzike kwanza alafu tutaongea baadaye. Hivi niruhusu kwanza nikapumzike.
Mke wangu, kuna nini hapa? Mbona umesimama muda mrefu?
Hamna mume wangu, nilikuwa naongea tu na mgeni.
Basi sawa, mkaribishe ndani.
Hapana mume wangu, tunamalizana hapa hapa.
Kaka, habari yako?
Nzuri, karibu kijana.
Asante. Samanini kwa kuwasumbua. Mimi naitwa J4, ni mume wa Aisha.
Ha, mke? Mimi niwe mke wako. Nilikuwa mke wako zamani J4. Kwa sasa nina mume wangu afu nipo kwenye ndoa yangu. Tafadhali usiniharibie ndoa. Nina mume wangu huyo hapa. Naomba kutoka. Kwa hiyo baba, usije ukaniharibia ndoa, na ninampenda huyu, ndo anajua nini thamani ya mwanamke. Sio wewe. Hata kama ni utafutaji ndio ungenisahau kihivi. Yaani umejisahau, yaani umenisahau. Hata sitaki kukumbuka yaliyopita. Maana naumia, ni yanaumiza, yanaumiza kwa kweli.
Mke wangu, najua ni maumivu makubwa uliyoyapitia kipindi wakati mimi sipo. Maana hii dunia ina mambo mengi sana. Kwanza nimshukuru Mungu, nimerudi salama.
Kumbe ni wewe. Aisha ashaniambia kila kitu. Naomba utoke hapa kabla sijakuharibu. Toka!
Wewe tena hizo tarabu zako sitaki kuzisikia, naomba utoke nyumbani kwangu. Toka! Toka, hebu toka.
Maisha yangu.
E Mungu wangu, ni mkosi gani huu ambao unaniandama mimi? Nimekosa lipi kubwa mpaka nalipwa haya mimi? Naenda wapi muda huu? Niliyekuwa namtegemea mke wangu naye kanisaliti. Taenda wapi mimi? Msaada uliobaki ni mmoja tu. Ngoja niende kwa Mabuti nikalale usiku wa leo.
Maisha yangu.
Odi. Odi. Karibu. Nani wewe? J4 hapa kaka. Mabuti naye hajajaa kujifungia ndani kama mwali.
Ni wewe kaka? Ni mimi bwana, sio utakuwa nani? Za siku nyingi zinasemaje kaka? Maana ni muda tujaonana sana.
Bwana, za siku ni nzuri, ni nzuri tena nzuri kabisa.
Yeah.
Hebu kwanza kaka, karibu ndani.
Ah, hapana kaka, ndani siingii. Vipi? Naweza kupata makazi kwa siku ya leo?
Mbona hatari jamaa wangu. Alafu humu ndani mimi naishi na mke wangu. Alafu pia
Ndio ndugu.
nadhani unafahamu mimi humu ndani naishi kwenye chumba hichi kimoja. Tangu ulivyoniachaga, si tutafanyaje ndugu yangu? Pole sana.
Mabuti, kwamba umeoa kweli kaka? Au unanidanganya, hutaki tu kunisaidia?
Ni kweli kaka, nimeoa. Au unataka nimuite shemeji yako wa kike?
Hapana kaka, inatosha. Naona usimsumbue shemeji. Ngoja mimi niende kwa elini.
Karibu sana kaka.
Maisha yangu. Kila ninalogusa halifanikiwi.
Jamani mume wangu, mbona leo umewahi kwenda kazini? Hivyo mimi sijapenda.
Wife, unadhani nikiweza kukaa hapa nyumbani tutakula nini mke wangu? Na bado kuna muda, kuna baadhi ya mahitaji yako pia unayahitaji ambao mimi inanibidi niweze kwenda kazini nipate pesa kwa ajili ya kuweza kukufanya mke wangu kila siku uweze kuwa na furaha.
Mume wangu, yaani mimi sitamani uondoke kabisa, natamani nishinde na wewe siku nzima.
Wife, usijali. Weekend nitashinda na wewe kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi, kwa sababu nadhani hiyo ni siku ambayo mimi nitakuwa nina muda mzuri, na pia sitatumia huo muda kwa ajili ya kurefresh mind na kipenzi changu. Si unajua nakupenda sana my dear.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Ah, asante my dear. Next time. Bye.
Mume wangu,
Naam.
kuna kitu nimesahau.
Nini tena malkia wangu?
Yaani aga.
So my dear, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Basi next time nakuja my dear. Sawa?
Bye.
Nakupenda sana mnyama wangu.
Maisha yangu. Kila ninalogusa halifanikiwi, kila ninalofanya matokeo siyaoni. Ninahisi Mungu ameniacha. Labda ni laana au mikosi.
Najuta sana kumwamini Aisha. Bora ningemkubali Sacha kwa kila jambo analolisema. Mimi J4 ni mshamba wa mapenzi. Sasa leo naenda kumkubali.
Ya Sasha, chochote atakachosema mimi nitafanya.
Labda ni laana au mikosi. Maisha yangu, maisha yangu, maisha.